Sehemu kwa katiba ya AIPCA, mtu amekuja kanisa mara nyingi anaweza kufanyika memba. Ingine ningepitia. So otherwise, asante sana kwa kutukaribisha hapa Mutithi. Asante sana kwa kutukaribisha hapa Kigumo. Mimi tu nataka niwaambie neno moja. Kwa sababu askofu amesema Mungu hawezi kusahau mambo mazuri tunayatenda. Ya? Na Wagalatia 6 na mstari wa 9 inasema, na msichoke kutenda mema, kwa sababu kwa muda mtapata reward, si ndio? So pia nataka niwaambie ninyi nyote ya kwamba let us continue to build friendship, na nimalizie kwa kusema ya kwamba mambo tu mawili. Jambo la kwanza, tusaidiane katika kujenga umoja. Mkituona kama chama ya UDA tumejaribu kujenga daraja za urafiki na undugu na umoja na Kenya mzima. Mliniona juzi nikiwa huko Nyanza. Ni kwa sababu kwa muda mrefu siasa imeendeshwa ya kutenganisha ama kutenga Wakenya wengine. Tunataka kuondoa hiyo siasa kwa sababu neno la Mungu linatukumbusha kwa Zaburi 133 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, how good and how pleasant when brethren dwell together in unity. Ya kwamba Mungu anafurahishwa wakati tukiwa na undugu na umoja. Alafu Mathayo 5:9 ikasema, heri wapatanishi, wale wanaunganisha watu, kwa sababu wataitwa wana wa Mungu. So we are on a mission to unite this country. Na maombi yetu ni kwamba siasa ya Kenya iwe ni siasa ya kuunganisha watu, kuunganisha Wakenya. Tusikubali kutenganishwa na vyama ya kabila hii, kabila ile. Tusikubali mambo ya migawanyiko na chuki, kwa sababu sio mapenzi ya Mungu tugawanyike. Ni mapenzi ya Mungu tukae pamoja. And that is what we are pursuing. Na tunawaomba kama viongozi wetu wa dini na kama Wakristo, muombee taifa letu iwe ni taifa ambayo tutaishi kama ndugu na dada, hata katika mashindano ya siasa. Tuweke mashindano katika kiwango ya chama ya kitaifa ambayo haitatugawanya kwa misingi ya kabila hii na kabila ile. Na mimi ninaamini ya kwamba Mungu atatusaidia tukienda mbele tuweze kuziunda vyama ambazo zitawaunganisha Wakenya na tuziondoe vyama vya kona hii, kona ile, kabila hii, rangi ile, ili tuweze kuishi pamoja vile neno la Mungu linatufundisha. So nataka niseme asante sana, na mkisikia mambo ya bottom up, nimeona watu wengi wameongea bottom up kabisa, wameelewa. Mjue bottom up iko kwa Biblia. Iko kwa Biblia. Ukisoma Zaburi, Psalms 113 na mstari wa 7 na 8 ni bottom up. Unasikia? Ukisoma hapo inasema Mungu humtoa mtu mnyonge mavumbini, na huyo Mungu humfanya fukara na maskini mpaka wakaketi meza moja na wafalme. Wale watu wako Mungu anawainua. Sasa hiyo ndio bottom up, ndio tunapanga. So tunaelewana watu wa Muthithi, tunakubaliana, si nyinyi ni Wakristo na tunakubali bottom up kwa sababu iko kwa Biblia. Namna hiyo.
So sitaki kusema kuzidi hapo, nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha hapa. Tuko na viongozi wengine wengi.